Wa Meru, sisi wa Tharaka Nithi, sisi wa
Wewe! Wakisha! Wakisha!
Sisi tumesema namna hii, jamii ya Wakikuyu, kama sio fitina, wakati watoto wenu wengi wako katika cabinet ya William Ruto, PSS wengi wako cabinet, wako kwa serikali ya William Ruto, directors wenu wengi wako serikali ya William Ruto, CEOs wengi wako katika serikali ya William Ruto. Kama sio utapeli, tulishikilia mtu anaitwa Uhuru Kenyatta miaka 10, na mkaahidi mtashikilia William Ruto miaka 10. Kama mnataka kuwa wakora, mtuambie sasa hivi na mtuambie mchana peupe. Lakini mkitaka kuwa wakora, sisi wa Meru, sisi wa Tharaka Nithi, sisi wa
Wewe! Wakisha! Wakisha!
Mimi nataka nirudie jameni, na nataka niseme kwa sauti ili watu wa fitina watusikie. Jamii ya Wakikuyu jameni, tunawapenda. Tumewashika mkono wakati ya Jomo Kenyatta, tumewashika mkono wakati ya Mwai Kibaki, tumewashika mkono wakati ya Uhuru Kenyatta. Na wakati ya Uhuru Kenyatta tulisema miaka 10 ya Uhuru Kenyatta na miaka 10 ya William Samoei Ruto. Tukapata mtapeli mmoja akashindwa kufanya kazi yake, akafukuzwa kazi na wabunge. Rais William Ruto akachukua naibu wa rais kutoka kwa Mlima Kenya ili miaka yake 10 iendelee, ili ambao tunasema ati jamii ya Mlima Kenya ni kitu moja. Sasa mumeshikana, munasema munataka kutoka kwa serikali. Mumeshikana ati munasema huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua ati ndiyo kiongozi wenu. Mimi nataka kujua Rigathi Gachagua alifanywa kiongozi wa Wakikuyu na jamii ya Mlima Kenya wapi na lini? Swali ya kwanza. Swali ya pili, nataka kujua kama Rigathi Gachagua ndiye mtu ya Mlima Kenya zaidi kuliko Profesa Kithure Kindiki. Hakuna mtoto wa tumbo na mtoto wa mgongo, wote ni watoto. Tunataka kujua, na nataka kuuliza hii swali kwa jamii ya Wakikuyu. Niwaulize jameni, na nawauliza hata kama niko karibu kutoa machozi. Kama Profesa Kithure Kindiki ni mtoto ya mgongo na Rigathi Gachagua yeye ndiyo mtoto ya tumbo, wote ni vijana ya Mlima Kenya, na moja ni mtukutu, huyo mwingine anajua kufanya kazi, mnyenyekevu, anatia bidii kwa masomo, anatia bidii kwa kufanya kazi na anaheshimu wakubwa yake. Huyo mwingine ni mtukutu, huyo mwingine ni mkora, huyo mwingine ni mwizi ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Na ndio maana aliiba mali ya ndugu yake, akanyang'anya mali ya mjane wa ndugu yake. Ilikuwa pale bunge tukaangalia, mtu ya aina hiyo hapaswi kuongoza jamii yoyote ile. Mimi nataka niulize jameni, kama wazee wa kiama hawatatokea mchana peupe wakatae na wakanushe yale ambao huyo mtu mtukutu wanasema kila siku, basi sisi kama jamii ya Wameru, sisi kama jamii ya Watharaka Nithi, ya Waembu, ya Wamwea, wa Gichugu, ya Waisiolo, Tutashikana, wazee watokee, tuweke taraka, tuseme kutoka leo tumekuwa sisi kama jamii ya Mlima Kenya Mashariki, na tutaiunga mkono Profesa Kithure Kindiki wakiwa na Rais William Ruto kuendelea mbele, watengeneze na waunganishe Kenya na jamii ile zile zingine. Na kama nyinyi mnataka kukaa kwa opposition mkiongozwa na huyo Rigathi Gachagua, mukae kwa opposition, hata mkitaka kukaa miaka 200 mukae. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lakini mimi najua jameni, jamii ya Wakikuyu ni jamii inataka kukaa kwa serikali. Najua jamii ya Wakikuyu imeonja utamu ya serikali miaka nenda miaka rudi. Mtu mmoja hata wapotezea jamii ya Wakikuyu kukaa nje ya serikali. Huyo mtu ya Wamunyoro huyo tutahakikisha ya kwamba tunakanyanga yeye shingo, atapata mahali ya kupumua. Tutakanyanga yeye shingo mpaka atapata mahali ya kupumua. Tuhakikishe ya kwamba atapoteza wananchi wa Mlima Kenya, atapoteza wananchi wa Wakikuyu ati waende kona ingine. Aende nyumbani asiende? Akae nyumbani asikae? Rigathi Gachagua home, Wamunyoro home, Gachagua home, Wamunyoro home, Matiang'i home, Matiang'i home, Kalonzo home, Kalonzo home, Martha Karua home, Martha Karua home, Matiang'i home, Martha Karua, Sifuna home, Sifuna home, Wamalwa home, wote home, wakwende kabisa pagara. Hey, si ndio hiyo jamani? Kwa hivyo mimi nasema ni asanti. Yale ambayo imetuleta hapa ni kuhakikisha huyu msichana anasoma na anaenda shule, si ndio hiyo jamani? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Hebu nione two term ya Mheshimiwa William Ruto. Two term, two term, two term, two term. Wapi wapi two term ya Mheshimiwa Ruto? Nione tena, nione, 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 nione. Asante sana. Mimi nimeelezewa na nimeona nimepatiwa barua kubwa ya kujenga kanisa, nitapanga hiyo, lakini kwa sasa mimi nataka pesa ikuje sasa, pesa ikuje kwa wingi. Njuu sasa mimi niko na dakika ingine 15. Pesa ikuje kwa wingi.
Mwisho kabisa, kama kuna muungwana mwingine ambaye anasaidia Rais William Samoei Ruto ni naibu wake ambaye anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki. Na mimi nataka nikuambie, nimetembea tembea hapa, nimesikia watu wa Mauche wanapenda Kindiki sana. Naenda mwambie Kindiki akuje hapa Mauche, akutane na watu wa Mauche. Mauche, Kindiki akuje hapa. Yule muungwana profesa, yule mtu wa four term, William Ruto akimaliza mtakumbuka Kindiki? Mtamkumbuka? Kwa hivyo tunasema Kindiki ni four term. Hebu nione four term ya Profesa Kithure Kindiki. Mimi namaliza nikisema hivi, niende kule Taveta niwasalimie na niseme kule ni two term. William Ruto ni two term. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.